Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Ni siku nyingine nzuri ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 2022. Tunakutana nikiwa ni siku nyingine ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar iliyozaa Tanzania. Na kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha kwa mara nyingine katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, likiwa limeandika katika ukurasa wake huo mbele, serikali yatoa vifaa vya bilioni 2 kuboresha ualimu. Toleo maalum la muungano. Dr. Mwinyi akutana na Duni wa ACT Wazalendo. Habari itapata katika ukurasa namba 19. Wabunge wamlilia mwenzao na kumwaga kesho. Mwelekeo mpya Tanzania na Marekani. Habari hii itaikuta katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Habari Leo. Marais East Africa waeleza uongozi wa Kibaki ulivyowagusia. Habari itapata katika ukurasa namba 3. Tanzania waadhimisha miaka 58 ya muungano kivingine. Habari hii ipo katika ukurasa namba 2. Watumishi waliojenga Ngorongoro waondoke. Habari hii utapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, Habari Leo Afrika Mashariki. Na weka chini gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huwa mbele lilikuwa limeandika Samia funguka uraia pacha kwa waishio nje ya nchi, katiba mpya na serikali tatu suluhu kero za muungano, hakuna kulala dhaishtua polisi. Lakini pia thamani jiwe la rubi la Dubai utata mpya. Habari zote hizi zimechomoza katika gazeti la mbele, ukurasa wake huo mbele katika gazeti la Mwananchi. Lakini hili hapa lilikuwa limeandika hakuna kulala za istua polisi, ni mabasi madogo ya usiku yasababisha vifo vya watu 21, majeruhi 91 ndani ya siku 41. Kamanda Mtafungwa acharuka, LUTRA yasimamia sheria. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwananchi. Naweka chini na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku likiwa limeandika sekondari binafsi zaomba kodi ipungue, Ebola yaibuka tena DR Congo. Habari hii itakuta katika ukurasa namba 19 katika gazeti la Majira. Wajasiriamali milioni 1.7 wanufaika na mikopo. Kipindi kingine kigumu bungeni ni baada ya kuondokewa na mbunge wake. Kikao cha bunge chaahirishwa kuagwa kesho. Bunge kutoa mwongozo wa CCM nao yamlilia yatuma salamu. Serikali ya wafunda viongozi wa dini. Lakini pia TAR yatoa msamaha kwa wenye vyombo vya moto. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Naweka chini na kamata gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani katika ukurasa wake huu ambaye alikuwa limeandika Nabi, tunakuja kivingine kubadili formation zote. Lakini pia UEFA leo champion itaendelea majira ya saa 4 usiku, Liverpool atimkaribisha Villarreal, huku Manchester City akicheza na Real Madrid. Lakini pia ni huyu refa wa Simba na Yanga ajadiliwa usiku mnene da, vigogo waingiwa mchecheto. Lakini pia Simba sasa imeamka. Habari hizi zote tutazipata katika dimba gazeti hili la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Jumamosi tutakushuhudia Kariakoo Derby kati ya Simba kati ya Yanga na Simba, kati ya Yanga akiwa mwenyeji katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Naweka chini na kamata gazeti la Jamvi la Habari aliko limeandika katika ukurasa wake huo mbele, Rais Samia, hali ya kisiasa ni nzuri, asema mchakato wa kutengeneza mazingira mazuri ya kufanyia siasa unaendelea. Agusia chama kinachokataa kujiunga na mchakato wa majadiliano, asema mazungumzo anazungumza nacho na anaamini kitajiunga na wengine hivi karibuni. Habari inaendelea katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari, gazeti lako. TAR ya walegezea wamiliki vyombo vya habari. Habari inayopata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia kuna habari inasema Kinana, tusichague viongozi wanaonunua watu. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mpaka hapo nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Ni kutakia asubuhi iliyo njema, Ramadhani Karim, na pamoja na heri ya Muungano, miaka 58 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar iliyozaa Tanzania.